Inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Hivi majira ya asubuhi tumepokea habari mbaya kuhusiana na kifo cha mchekeshaji Umar Mwanga Said Mohamed alimaarufu kama Mzee wa Mjegeje. Na timu ya Manara TV tayari tumefika hapa hospitali na timu ya Manara TV tayari tumefika hapa hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kuangalia process ya kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Pembeni tuko na meneja, mmoja kati ya watu ambaye alikuwa akiishi naye Mzee wa Mjegeje. Tutataka atuambie kwa ufupi kidogo hali ya Mzee wa Mjegeje ilianza kubadilika tangu lini, kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram tuliona akiposti kwamba anaumwa na alikuwa akiomba msaada kwa wadau mbalimbali. Mimi naitwa Kendrick, behind the camera anaitwa Note 7. My brother, pole sana.
Hey brother. Asante sana.
Nakuaje?
Fresh brother.
Sawa. We ni nani kwa Mzee wa Mjegeje?
Kwa jina nijitambulisha, naitwa Jimmy. Ila kwa watu wananifahamu zaidi naitwa Thabit Ali Kipwasa. Mjegeje mimi nilikutana naye Bagamoyo. Unajua nilienda kwenye sana sana zangu. Tulikuwa tumeenda kushoot na Skana. Then nikamkuta Mjegeje, ila nikamwambia mzee utakuwa na kitu. Ilikuwa mwaka elfu mbili na ngapi? 2009. Nikutana naye 2009 kwa sababu niliona uwezo wake mkubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe baada ya kwenda kule tulikuwa tuna location kwenda kushoot, nikapotezana naye kidogo mzee. Nikaja kuonana naye 2011. Sasa 2011 pale alifanya vile vitu, sasa nikamwambia mzee utakuwa una kitu. Nikamwambia basi poa, itabidi tusambaze kitu hiki mchongo, kitakuwa kuna kitu. Basi kweli, lakini japo ile ilituletea shida kidogo, ilituletea tafalani kidogo, lakini kwamba sisi kwamba tulikasema huyu ataweza kufika mbali. Basi hivyo mimi nikamchukua tukaishi naye, nikamtoa Bagamoyo, tukakutana na Kilemo pia. Tukakaa tukamdesign mzee na vitu vyote. Instagram yake unaona ni mimi ambayo nilikuwa na push, na pia hata wakati anaumwa tuliwacheka kama Harmonize. Unaona Harmonize pia akafanya, kila mtu alikuwa na mchango wa mzee, umefanya mchango mkubwa sana mzee. Ila hakutaka kumsaidia kuonyesha ule mkono, watu wakajua miausho miausho. Comment nyingi wanasema miausho miausho miausho. Lakini mzee alikuwa yuko serious hivyo tukampeleka Palestina. Tulipotoka Palestina ameanza kuugua ni kama ana mwezi sasa hivi.
Ameanza kuugua tangu lini?
Yeah.
Na anasumbuliwa hasa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na bandama, alikuwa anasumbuliwa na figo, ilifeli kabisa. Unaona, mpaka mimi nikamwambia mzee, ilikuwa kama wiki ya nyuma, nikamwambia mzee mbona miguu inavimba? Maana ilikuwa tiba ilikuwa hamna, kwa sababu uwezo wangu wa kukidhi ilikuwa ni mdogo pia. Ushaona, kwa sababu nilikidhi mambo mengi kwa sababu nilishindwa mimi mwenyewe. Nikamwambia basi sawa, tumewazidi kuwacheki, ipate imagine ndugu zake wanamkataa.
Ndugu zake na Mzee wa Mjegeje kipindi anaumwa.
Mjegeje Omar wanamkataa. Kipindi wanaumwa tuliwaambia, tulikuwa na alikuwa na mwanae anaitwa Shufaa. Pia mwanae Shufaa anasema Shufaa yeye ndo alikuwa anajua kila kitu kwamba kinachoendelea na nampa update inakuwa vipi inakuwa vipi. Ushanielewa, kama mtoto. Ushanielewa, ni mtoto wake wa kike ni mmoja tu. Ushanielewa. Lakini ndugu sasa hivi kafa, wanajitokeza, lakini gharama zote mpaka mimi nijiweka alani, nikamwambia bwana mimi naomba niweke vitu vyangu na mzee apate kitanda.
Sawa. Wakati tunafika hapa Mwananyamala hospitali nilikuwa naona kama kuna migongano ya kati ya wewe meneja ambaye ulikuwa unaishi na Mzee wa Mjegeje na ndugu wa familia ya Mzee wa Mjegeje. Kila mtu anagombania mwili akazike. Mmefikia wapi kwenye hilo?
Hatujafikia mwafaka wote, unajua, kwa sababu mimi na mamangu ndio tulikuwa tunapeana support, ambayo ni mama Kipwasa ni mjumbe. Ushanielewa, tulikuwa tunapeana support. Hata mama pia naye pia alikuwepo pia amenipambania sana. Ushanielewa. Lakini ndugu walimkataa kabisa. Lakini mzee mimi aliniambia kwamba kuna ndugu yangu mmoja tu anaitwa Shahidi. Ushanielewa. Huyo Shahidi ndio utakaa naye utajua mimi nazika wapi, utajua mimi na ila kikubwa naomba msinipeleke Bagamoyo, nizikeni Dar es Salaam. Mimi ndugu zangu wamenikataa. Sasa leo wanakuja watu mimi simjui yoyote hapa.
Namjua ambaye mtu ambaye namsikia sauti na kweli nimemprove asubuhi. Nakuja mzee mara mwisho nampa mzee uji saa 6 inaelekea saa 7 kasoro usiku.
usiku.
Naambia mzee utapona midamu. Yaani ni mtu fulani anaongea kwa tabu. Akaniambia Thabiti njoo. Kuna 1 2 3, mimi naomba msinipeleke Bagamoyo.
Ndugu zake, nimesikia kuna kauli alitamka ndugu zake wasihudhurie kwenye mazishi yake.
Yeah, ndugu zake wasihudhurie kwenye mazishi yake. Hata wakinipeleka kule mi sitoenda, nitagoma. Siwezi kufika Bagamoyo.
Mzee alitamka
Mzee alitamka dakika mwisho kabla kufariki, nampa uji wa mwisho mzee.
kabla ya kufariki. Sasa mnafikia wapi sasa? Maana tayari mzee wa Mjegeje kashafariki, hatakiwi kuwe na mambo mengi, hakutakiwi malumbano kwake, pia naye itakuwa sio nzuri. Wewe kama meneja unaamua nini?
Kwa sababu ndugu zake pia hawataki kukaa na sisi, kuongea na sisi vizuri, na pia ndugu zake hawataki kuelewana na sisi kwa sababu pia ndugu zao hawana umoja pia na sisi. Shanaelewa, wao wanakuja kiubabe. Unajua hawajatumia ubinadamu. Shanaelewa, wamekuja kibabe. Basi na sisi tutaenda kibabe. Kama mzee leo atoki, basi inshallah atazikwa kesho. Basi inshallah kwa kuda Mwenyezi Mungu mzee atazikwa kesho.
Sawa. Na gharama za kutoa mwili na vitu vingine imekaaje? Kwa sababu asubuhi pia nilisikia ilikuwa kama changamoto, bado pesa haijapatikana inayokidhi kutoa mwili wa mzee. Mmefikia wapi nyinyi wasanii wenzake na ndugu zake?
Ndugu zake kama hivyo alisema ana ndugu, sababu aliakana mapema sana ana ndugu.
Yeye alisema hana ndugu.
Hata mimi nipo naye nyumbani kwangu alisema ana ndugu. Lakini gharama zote ni kama 700,000 hivi mpaka kumzika, kumpumzisha mzee. Yoyote yule ambaye ameguswa na hichi, basi anaweza hata kuna nini kumsaidia, kumpa tagi mzee, tupumzishe mzee wetu hata akae kwenye mikono salama.
Mpaka sasa hivi imepatikana kama bei gani?
Mpaka sasa hivi haijapatikana kwa sababu chochote. Ndio hapa nimekuja nimekusanyika na Aunty Lulu. Unaona kuna kikao pia wamekuja, nimemwona mamangu pia, mama Kipwasa. Kwa hiyo tunataka tukakae kwenye kikao ili tujadili, tujue tunafanya nini. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana brother. Asante sana brother.
Lakini pia tuko na ndugu au rafiki wa karibu na marehemu mzee wa Mjegeje, walikuwa wakiishi naye Sinza Palestina. Lulu, poleni.
Asante.
Inakuwaje hapo migongano inayoendelea hospitalini?
Unajua nikwambie kitu, ndugu, siku zote mtu akiwa na matatizo huwa anajitupa, umeelewa? Afu anategea mtu litokee kitu ndo ajitokeze. Yule mzee mimi nimepanga mwenye nyumba yangu mimi ni mamake na huyu meneja wa huyu. Kwa hiyo mimi kutoka kwa mwenye nyumba kwangu ni nyumba ya tatu yake, umeelewa? Kwa hiyo tokea anakaa pale mzima, anakaa pale tunamtania babu babu babu, sisi sote tunamuona pale nyumbani, umeelewa? Mpaka mdogo wangu mimi kwaga anajua labda ni babake na huyu Thabiti. Kuanzia kula kila kitu anajua yule pale. Imetokea anaumwa akaanza kutumia simu message WhatsApp. Mzee anaumwa tunachangishana, analetwa hospitali, tunafanya hivi, yani anahudumiwa pale, sawa? Na mzee mpaka anaumwa mpaka anakaribia kufa anasema kabisa mimi sitaki nizikwe na nani? Na ndugu zangu wamenitupa, sina ndugu tena, mkinipeleka Bagamoyo ndo kabisa nitagoma kwenda. Mpaka mimi leo asubuhi nilipopata taarifa ya msiba namwambia Thabiti tukimpeleka huyu Bagamoyo kuna mtu atavunjika miguu au atakufa. Marehemu akikataa msimpeleke mtu sehemu afu nyinyi mnamforce, kana lolote itatokea. Matokeo yake tunakuja hapa tuanze kuchangishana kwamba bili zimebaki kwa sababu mzee alikuwa anadaiwa hapa hospitali. Zimebaki tuchangishane, wanakuja ndugu zake bila ustaarabu, kwa hata Instagram yangu imeposti nimewarekodi pale bila ustaarabu. Tutalipa gharama zenu. Hivi utu na gharama bora ni. Hivyo angekuja kistaarabu, jamani tusameni 1 2 3, msiba tupeleke Keko. Wao wanataka wapeleke msiba Keko. Tupeleke Keko tuambie sawa hapa na kuna bili, kuna hivi tufanye hivi na hivi tuzike tushirikiane, tunaposti. Lakini wanakuja leo wanaanza yaani kwa jeuri, wanakuja wanaanza kutukana jeuri kama unavyoona hivi zongo inaendelea. Nyinyi mnafanyaje? Ndio watu wa mwisho yule kule kaka Mocho wale amesema kama vipi atatunyima wote twende mahakamani tugombaniane maiti. Twende amesema hatompa mtu.
Mmeambiwa mtanyimwa wote.
Kasema kwanza hapa hatompa mtu. Twende mahakamani atakayeshinda achukue maiti, lakini wanakosea. Wangekuja kistaarabu, wangeongea tu kistaarabu, jamani 1 2 3 4 5 6. Sisi binadamu tunaelewa, tunajua tunamshawishi na ndugu yetu meneja vipi, meneja kweli hapa ndugu yangu tuelewane na hawa tukazike kwa pamoja. Lakini wanakuja kwa dharau, tutalipa gharama zenu.
Ndugu wenyewe ndo
Ndio wale pale. Huko unajua watu wanavalishwa pampers na nani wewe mzee? Au wanahudumiwa na kila nani wanakuja kwa dharau? Huyu mtu anahangaika naye wewe unakuja unasema si nitalipa. Hizo ni dharau. Alafu tena wanakuja kwa mbona mkuja tuna gari vu, tuje kuchukua maiti.
Kama alikuwa anajiuguza mwenyewe ndugu yangu. Ndugu anakosea. Yaani ndugu itakiwa ni kwa ndugu yote, huyu ni mfano kwa ndugu yote. Umemtupa ndugu yako, imetokea tatizo, njoo kistaarabu. Jamani sasa hizi tunaomba 1 2 3 4 5 6 kinaeleweka. Mnakuja ni kibabe kwamba sisi ndo ndugu yetu. Ndugu yenu mbona mlimtupa kuanzia kula lala mpaka anaumwa, mbona amehangaika na mtu mwingine?
Jamani, bado tupo hospitali ya Mwananyamala, mambo ni mengi. Naona hapa tayari kulikuwa na migongano, kulikuwa na mizozo pia inaendelea. Meneja ambaye alikuwa akiishi na mzee wa Mjegeje na ambaye amekiri kabisa mzee wa Mjegeje kabla ya kukata roho, kabla ya Mwenyezi Mungu kuchukua uhai wake, alitamka kwamba asizikwe na ndugu wa aina yoyote isipokuwa ndugu yake mmoja ambaye alimtajia jina meneja yake, na meneja yake leo amethibitisha sauti ya huyo ndugu yake. Bado tuko Mwananyamala. So Manara TV, tutakuwa update kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa.